Mwenye kipaji cha ukarimu, na hakuna asiyefahamu kwamba yeye ni kiongozi halisi.
Kipindi maalum tuko katika mkoa wa Mara hapa katika kijiji hiki cha Butiama, eneo la Muhonda, ambapo Mwalimu Julius Kambarage Nyerere aliweza kuishi hapa katika maisha yake ya mwanzoni kabisa. Tutapata historia nzuri kabisa na tutapata mengi zaidi. Mwenyeji wangu hapa ni Chief Japhet Wanzagi ambaye atatueleza mengi zaidi, na katika kuweza kuyajua hayo yote tutajua mwalimu aliweza kuishi wapi, mwalimu alifanya nini, mwalimu alikuwa akipendelea vitu gani, na hayo yote tutaweza kuyajua katika kipindi hiki maalum. Nikukaribisha basi moja kwa moja. Naitwa Chacha Maginga kwa niaba ya crew nzima ya TBC ambayo imetia timu hapa katika kijiji hiki cha Butiama. Tutayafahamu mengi na kuweza kuyajua hayo yote katika kipindi hiki maalum. Ungana nami ili uweze kuyafahamu mengi zaidi kuhusiana na masuala mazima haya ya historia ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere.
Nyerere tumuenzi kwa vitendo, wino wa kalamu yake ni mbichi hadi kesho. Mwalimu Nyerere tumuenzi kwa vitendo, wino wa kalamu yake ni mbichi hadi kesho. Afrika tutasonga tukiziishi ndoto za Mwalimu. Afrika tutasonga tukiziishi ndoto za Mwalimu.
Okay, basi kama nilivyokuwa nimekuambia kwamba tupo hapa katika kuweza kuyajua na kuyafahamu mengi sana ambayo baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere aliweza kuyatenda na vile vile kuyafanya enzi za uhai wake. Kumbuka kwamba Mwalimu ni mtu mwenye historia kubwa sana Afrika na dunia kwa ujumla. Si wenyeji wa mkoa huu wa Mara na maeneo haya ya Butiama, katika sehemu ambayo ni maalum sana yeye ameweza kuishi inaitwa Mwitongo. Tutaona na kuyafahamu mengi zaidi katika kuweza kuyajua na kusema kipi ambacho ni bora zaidi kwa upande wake, ambapo Watanzania wengi ama watu wengi zaidi mmeshindwa kufahamu na kujua kutokana na umbali ama kutoweza kujua sifa nzuri zaidi za Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Eneo hili ambalo tulokuwepo ni eneo ambao yeye mwenyewe Mwalimu alianzia maisha yake. Kama unavyoona hii nyumba hapa pembeni yangu ni nyumba ambayo yeye kwa mikono yake aliweza kuijenga na hatimaye akaishi kabla alipokuwa akiishi na kakake, ambapo baadaye tutaenda kuiona hiyo nyumba ambayo akiishi na kakake na baadaye akaamua kujenga nyumba yake na kuanza maisha hayo katika harakati za kuleta ukombozi na kuleta amani na kuleta maendeleo katika nchi yetu ya Tanzania. Kwa niaba ya crew nzima, Chacha Maginga, basi kama kawaida nakwambia, na hapa tunaye chief. Tuko katika eneo la ukoo wa machifu. Hapa bwana, ukiingia ukaleta zile ambazo hazitakiwi, shughuli inakuwa kwako. Karibu sana chief.
Asante sana.
Mambo anasemaje?
Mambo safi.
Shikamoo bwana.
Na Bakari hapa nzuri.
Habari za hapa? Sisi mmetukaribisha vizuri lakini kwa sababu unapoingia kwa machifu lazima kidogo uwe. Naam, sasa Chifu Wanzagi, tupo hapa katika kuweza kuyafahamu yale yote mwalimu aliyokuwa akiishi. Hebu tupe historia kidogo ya hii nyumba hapa.
Historia ya nyumba hii ni kwamba hii ndio nyumba ambayo Mwalimu alijenga yeye mwenyewe kwa mikono yake, na nyumba hii ameishi toka 1967 mara baada ya kutangaza Azimio la Arusha na hadi mwaka 1976 ambapo aliamua kuhamia Mwitongo baada ya kuwa amejenga makazi mapya kule. Kwa hiyo kabla ya 1967 alikuwa akiishi na kakake ambaye ni Chifu Edward Wanzagi Nyerere.
Na maisha kwa ujumla ya mwalimu katika maeneo haya wakati akiwa kijana yalikuwaje?
Maisha yake kwa kweli ya ujana, sehemu kubwa alikuwa kazini. Sasa maisha aliyoishi sana hapa ni wakati ule akiwa bado mwanafunzi, akiwa anakuja likizo kama ambavyo tunaona wanafunzi wanakuja likizo. Na wakati ule wa harakati za kutafuta uhuru alikuwa akionekana mara nyingi anakuja kuja, na baada ya uhuru amekuwa akija tu mara moja moja likizo za mwisho wa mwaka.
Tunajua chifu, maisha ya mwalimu yalikuwa ni maisha ambayo ni maisha ya watu, yani tunaweza kusema yeye ni mtu wa watu, tunaweza tukasema hivyo, na alikuwa akipenda kuishi na majirani na marafiki, na hata shughuli zake nyingi unakuta hata kucheza bao alikuwa akicheza na majirani na wanavijiji ambao alikuwa anaishi nao. Labda kwa mtazamo ambao unaoona nyinyi ambao mpo hivi sasa, yale maisha bado yanaendelea katika eneo hili?
Si kwa kiasi kikubwa sana, unajua hasa wale wazee ambao walikuwa wakicheza nao wao wengi wao pia hawapo sasa hivi. Sasa tuliobaki ni vijana. Vijana sasa hivi unajua wengi wanatafuta maisha. Sasa muda wa kukaa kucheza bao nadra sana.
Mtu labda wakati mwingine jioni amemaliza, lakini si kitu ambacho mtu amekipangilia katika utaratibu wake wa maisha ya siku zote.
Eneo hili lina taratibu zake. Na kila eneo unaloenda ukishasikia machifu lazima ujue kuna taratibu ambazo zinazofanyika. Wageni na mtu yote ambaye akihitaji kufika hapa ni taratibu gani? Kwa sababu unajua wengi watakuwa na hamu ya kusema bana, tukatembelee Mwitongo, tukatembelee Butiama, tukaone nyumba ya mwalimu ambayo aliishi kwa mara ya kwanza akiwa kijana bado kabisa. Utaratibu unakuwaje katika kuweza kuwakaribisha hapa wageni? Kwa sababu najua hawezi kuvamia tu mtu akaja akaangalia nyumba bila kufuata utaratibu.
Mtu anapokuja katika maeneo haya, mimi kama ni mgeni na nataka kutembelea maeneo haya, lazima nitaarifiwe mimi kama chief, maana mimi ndiye kiongozi kwanza wa familia hii, lakini pia ndiye kiongozi wa ukoo mzima wa Burito. Kwa hiyo nataarifiwa, ninapotaarifiwa basi naweka utaratibu wa huyo mtu kuweza kuingia na kukutana na sisi. Kama atataka kukutana na mimi basi tutakutana, kama atataka kukutana na mtu mwingine yeyote naweza kumuongoza, aidha mimi sipo basi naweza kuelekeza mtu mwingine akaweza kumkaribisha na kusema naye.
Mwalimu Nyerere tumuenzi kwa vitendo, wino wa kalamu yake ni mbichi hadi kesho. Mwalimu Nyerere tumuenzi kwa vitendo, wino wa kalamu yake ni mbichi hadi kesho. Tanzania tunasonga, tukidumisha ndoto za Mwalimu. Tanzania tunasonga, tukidumisha ndoto za Mwalimu.
Ewe Mtanzania popote pale ulipo, tumemsikia chifu hapa akisema kwamba kufika maeneo haya katika kupata history na kumbukumbu haizuii kwa mtu yote kuweza kufika. Cha msingi ni kufuata tu taratibu ili uweze kufika maeneo haya. Vile vile nyumba ya mwalimu ambayo aliweza kuzikwa na maisha yake baadaye ya kustaafu iko pembeni, si mbali sana. Kuna makumbusho vile ya Mwalimu Nyerere ambayo yana history kubwa kabisa, nayo hayako mbali kutokea hapa. Hapa tulipo ni maeneo ambayo nyumba ya mwalimu ya kwanza kabisa akiishi yeye katika maisha yake ya ujana ndio hii hapa pembeni ambayo unaitizama. Lakini baadaye tutakwenda kutizama nyumba ambayo alikuwa akiishi mwanzoni na kaka yake. Wengi tuna desturi hiyo katika maisha, unaweza ukaanza kukaa na kaka, ukakaa na dada, ukakaa na mama, baadaye unaondoka katika kutafuta maisha yako mengine. Chief, labda mwalimu wakati alipotoka kwa kaka sasa anakuja kujenga hii nyumba, ilikuwaje kuwaje? Kwa sababu tunajua mwalimu sio mtu yule wa kujikweza sana, alikuwa akipenda wananchi wa kawaida ndio wapate maendeleo zaidi kuliko yeye. Maisha yake ya ujana mpaka anajenga hii nyumba ilikuwaje? Maana watu wafahamu, wengine wanaweza kusema ah, kumbe mwalimu bado hajapata urais kashusha dude hapa pembeni.
Hapana, hapana. Mwalimu kabla ya kuwa rais, kwa kweli kwa ujumla alikuwa hana, tuseme alikuwa hana makazi, kwa sababu kulikuwa kijumba kidogo kile cha ujana kabla hata hajaingia katika harakati za kutafuta uhuru. Nadhani wakati akiwa mwalimu basi alikuwa amejenga kijumba chake hapa kidogo tu, tena kilikuwa kijumba cha tofali za tope. Sasa kile kijumba kwa kweli wakati alipoanza harakati za kudai uhuru, kwa kweli kilionekana hakifai. Kwa hiyo akawa anafikia kwa kakake ambaye ni Chifu Edward Wanzagi Nyerere. Kwa hiyo muda mwingi na katika harakati zote za kudai uhuru, akija basi alikuwa anafikia pale, na alikuwa sio peke yake, akija unakuta anakuja na watu wengi. Kwa hiyo ule mji ni mji mkubwa, kile kijumba wala kisingeliwezekana. Kwanza kilikuwa hakifai hata kuonekana. Kwa hiyo na hata mara baada ya kupata uhuru aliendelea bado kufikia kwa kakake, kwa Chifu Edward Wanzagi Nyerere. Na hapo kwa kakake miaka 6 ya uhuru 1961 hadi 1967 bado aliendelea kuwa pale. Lakini alipotangaza Azimio la Arusha ambalo lilikuwa na kauli mbiu ya siasa ya ujamaa na kujitegemea, basi ndipo naye alipozinduka kwamba inakuwaje mimi nasema Azimio la Arusha linaendana na siasa ya ujamaa na kujitegemea, mimi mwenyewe sijajitegemea, bado naishi kwa kakaangu, kwa hiyo haifai na mimi inabidi nionyeshe kujitegemea. Kwa hiyo 1967 akaamua kukitoa kile kigofu kilichokuwepo, ndio akajenga sasa hili jengo tunaloliona sasa, ambalo ndani yake kuna vyumba viwili tu vya kulala pamoja na sitting pamoja na dining basi. Kwa hiyo vikawa vyumba viwili. Nadhani aliona kama vinajitosheleza, lakini baada ya kuanza kuitumia mwaka 1967 akiwa rais kwa muda wa miaka 6 sasa, kwanza ilionekana haitoshi, kwa maana kwamba hata alipokuwa akija na familia bado iliendelea, hasa watoto Waliendelea kufikia nyumbani kwa Chifu Wanzagi. Kwa maana kwamba kile chumba kimoja kilikuwa cha kwake cha kulala, lakini chumba cha pili kilikuwa chumba ambacho walikuwa wanakaa maafisa usalama wa kwake. Kwa hiyo ikawa bado ni nyumba ambayo inaonekana bado haijajitosheleza, ingawaje mwenyewe aliridhika nayo sana.
Aha.
Yeah.
Na umezungumzia watoto, tunataka tujue na kufahamu na yule anayetutizama hivi sasa aweze kufahamu maisha yake ya kupata familia na kumpata. Tuanzie kwa mama Maria Nyerere, alimpatia akiwa maeneo haya ama alikuwa kashatoka
Alimpatia akiwa katika maeneo haya,
akaoa kabisa akiwa bado yuko huko?
akaoa mwaka 1953. Kwa hiyo mwalimu alioa, nadhani ilikuwa Januari kama sikosei, nadhani ilikuwa Januari 23, 1953. Anamuoa Mama Maria, wanafunga ndoa. Kwa hiyo akaanzia pale sasa maisha, ametoka katika ujana sasa anaingia katika utu uzima.
Jana sasa ubachela ule mtu
Kwa hiyo akaanzia pale, lakini wakati anaoa ni kwamba ile nyumba iliyokuwepo ambayo inakwambia ndio nyumba ya kwanza, kale kajumba ka kwanza kale, humo ndimo alimo olea sasa huyo mke wake.
kadogo kadogo kadogo. Okay, kwa hiyo Mama Maria alianza naye.
Alianza naye.
Kwa hiyo hii nyumba wakati inajengwa Mama Maria yuko naye anaijua.
Hii imejengwa 1967 akiwa na Mama Maria tayari, na wakati huo akiwa rais tayari.
Na watoto walikuwa tayari shawapata hapo.
Alikuwa ameshapata na watoto.
Lakini kuna historia inasema watoto waliwapatia kwenye nyumba ambayo tutaenda kuiona baadaye ya kaka.
Wakati huo sawa, kule wakati huo alikuwa akifikia kule kule kwa kakake. Yeah, kwa hiyo
Tukiwa tuna mwenzi Mwalimu na kuyapata mengi na tukiwa katika maeneo ya maisha yake ambayo aliweza kuishi hapa Butiama, unadhani labda vizazi vinavyoendelea katika maisha yao ya kawaida, nini ambacho labda kikubwa zaidi unaona kidogo labda kimeweza kupotea katika kuweza kuishi yale ambayo Mwalimu misingi alikuwa ameiweka?
misingi na katika familia na hasa katika ukoo, nadhani tulikuwa na malezi ambayo tulizoea kukutana sana na wazee wetu hawa, na kwa kuwa wazee wetu hawa walikuwa na heshima kama jinsi ambavyo walikuwa ni viongozi. Mmoja alikuwa chifu ambaye ndiye alikuwa kiongozi mkuu wa ukoo, alafu alikuwepo mwalimu ambaye naye alikuwa mlezi. Kwa hiyo tuliishi kwa matumaini makubwa sana, na hata kujumuika kwetu kulikuwa rahisi sana, na hata kuketi na kuweza kuzungumza tulikuwa kwa kweli tuna mwitikio wa hali ya juu sana. Baada ya wazee wetu hawa kuondoka kidogo, naweza kusema kwamba tulitetereka kidogo, lakini sasa tunaanza kurudi tena kukaa sawa sawa.
Aha.
Tuko vizuri kwa ujumla.
Kwa hiyo una uhakika uchifu uliokamata umeushikilia vizuri ambapo wazee walikuwa wakifanya kipindi hiko?
Yani vizuri kabisa, yani vizuri sana.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo na vijana wa kuwarithisha wapo tayari nao katika kuhakikisha kwamba haipotei ile historia ambayo iko toka katika miaka hiyo.
Vijana wapo. Na sisi tumelelewa katika maadili, misingi ikishajengwa, misingi mizuri, naamini hata jengo linanyanyuka vizuri, haiwezi kupata nyufa. Kwa kweli wazee wametujengea misingi mizuri sana, na hata tunapo mmoja anapotaka kukengeuka kidogo, tunamrudisha kwenye misingi, tunamwambia wazazi wetu walitulea hivi. Sasa na wengine hata hawakuweza kuwaona. Sasa yale tunayowaeleza tunapowafundisha wanaweza kuelewa vizuri. Mwingine anaweza kuwa hajaelewa, lakini tunapomfundisha anaelewa, anarudi kwenye misingi, basi tunakaa vizuri. Kwa kweli tunakwenda vizuri.
Wenyeji wa eneo hili watu wameshazoea kusema kwamba mkoa wa Mara wanatoka watu ambao wakatili sana, watu wababe sana. Maeneo haya machifu kipindi hiko, maisha yenu yakoje? Yaani ni maisha ya kupendana ambayo hayana ule ukali ambao umezaliwa katika mkoa huu wa Mara, na vile vile hata katika kuoana na malezi yako vizuri,
Yako vizuri. Mimi nasema, napenda niseme kabisa kwamba si kwamba watu wa Mara ni makatili. Watu wa Mara ni watu wanaojiamini sana.
wenye msimamo.
Wenye misimamo. Ni hata Wazanaki sisi ni watu wa kujiamini sana. Mzanaki hapendi kudharaulika. Anajiamini na kile anachokifanya anakiamini kwamba kiko sahihi. Sasa kumtoa katika yale mawazo yake inabidi ufanye kazi ya ziada. Sasa pale mnapobishana ndipo anapoonekana kwamba ana ukaidi, lakini si kwamba sisi ni makatili. Na hata sisi tunapoleana, tunaleana katika misingi ya kuzungumza na kufika mahala tukaelewana na baadaye tukatenda pamoja. Sio misingi ya ubabe ya kuweza kusukuma, hapana, ni misingi ile ya maelewano. Na ndivyo hata katika uchifu tunavyofanya. Kama mimi ni kiongozi ninayeongoza Zanaki nzima, ina eneo kubwa, Zanaki, lakini nina baraza langu ambalo nakutana nalo kila baada ya muda kutoka maeneo mbalimbali katika vijiji vyetu hivi. Sasa tunapokutana tunazungumza kile tunachokiamua, kidemokrasia kabisa ndicho tunachotekeleza, ndicho tunachofanya. Kwa hiyo hatulazimishi, sio mambo ya kizamani yale ya kusukumana, hapana hata kidogo.
Na maendeleo yanakwenda.
Maendeleo yanakwenda.
Sasa hapa pamekuwa kama makumbusho ama kuna watu wanaishi?
Hapa wapo watu wanaishi pamoja na makumbusho, ni makumbusho kwa ujumla, ni makumbusho. Lakini pamoja na makumbusho kuna watu wanaishi. Nadhani nyumba hii iliyoko kushoto kwetu ni nyumba ya bibi yetu ambaye ni mama yake na mwalimu, Bibi Christina Mugaya Nyang'ombe. Ehe, na labda nisahau kidogo kwamba hii nyumba imejengwa mwaka mmoja kabla ya hii. Ehe, maana mwalimu alitangulia kujenga nyumba ya mama yake kwanza, halafu baadaye ndio akajenga nyumba ya kwake. Kabla ya hapo hata bibi yetu naye makazi yake sana ilikuwa akija ni kwa chifu, na mara nyingi pia alikuwa Dar es Salaam. Nadhani mmewahi kuona kwenye picha picha nyingi zile za mwalimu wakati ule wa kudaidai uhuru, na bibi naye akiwa anaonekana katika zile picha. Kwa hiyo pale Magomeni walikuwepo na bibi akiwepo, basi alipokuwa akija bibi naye alikuwa anafikia kwa chifu. Lakini mwaka 1966 mwalimu akatangulia kumjengea nyumba kabla hajajenga nyumba yake mwaka 1967. Alafu nyumba iliyoko kulia kwetu ni nyumba ambayo imejengwa kwa ajili ya watumishi ambao walikuwa wanasaidia. Kulikuwa na madereva wa Mwitongo, wapishi wa Mwitongo, mawaita wa Mwitongo, basi wote walikuwa, wengi walikuwa wanaishi eneo hili hapa. Kama unavyoviona vyumba, kila mmoja alikuwa na chumba. Lakini mwisho pale kulikuwa na ofisi ya mwalimu wakati akiishi katika nyumba hii. Kwa hiyo ni eneo ambalo sasa hivi lina watu. Hii nyumba ya bibi kuna watu wanakaa hapa, tumewapa walimu wa hizi shule zetu wanaishi hapo. Alafu hii ili jengo wa sehemu wanaishi wale watumishi wa kule Mwitongo, lakini sehemu nyingine wanaishi wanafamilia ambao wako hapa.
Haya, kipindi history ni kubwa sana ambayo hata mimi mwenyewe nilikuwa sifahamu vizuri. Ili eneo lote hapa ndilo ambalo mwalimu alikuwa akiishi na familia, na kama tunavyomsikiza chief hapa akituambia kwamba mpaka hivi sasa bado hizi nyumba zikimilikiwa na wanafamilia pamoja na ndugu mbalimbali. Kipindi maalum ambacho tunazungumzia maisha ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, na tuko Butiama hapa katika kuweza kuyafahamu mengi zaidi. Sasa tutakwenda kuangalia nyumba yake hii ambayo ameweza kuijenga, na baadaye tutakwenda kuangalia vile vile nyumba ambayo akiishi mwanzoni na kaka yake, na ambapo maisha yake alianzia huko akipata watoto na Mama Maria Nyerere kabla ya kuja hapa akiwa na nyumba ndogo tu, alafu baadaye akashusha kitu ambacho unachokiona hapa. Kipindi ni maalum, tuko Butiama, twende pamoja.
Mwalimu Nyerere tumuenzi kwa vitendo, wino wa kalamu yake ni mbichi hadi kesho. Mwalimu Nyerere tumuenzi kwa vitendo, wino wa kalamu yake ni mbichi hadi kesho. Tanzania tunasonga tukidumisha ndoto za Mwalimu. Tanzania tunasonga tukidumisha ndoto za Mwalimu, ndoto za Mwalimu tunatekeleza, twapinga unyonge kwa kuchapa kazi, muungano wetu tunaudumisha, makao makuu Dodoma, mradi wa umeme, ndege zetu wenyewe.
Mpaka kweli kwa shangazi yetu alikuwa dada yake na mwalimu ambaye alikuwa wa pili kwa kuzaliwa. Mwalimu alikuwa wa nne kwa kuzaliwa. Sasa hii ndio nyumba yake ambayo kwa kweli unaweza kusema ndio ya hapa tulipo ndio sebure yenyewe hii. Mahali hapa pembezoni hapa kulikuwa na kochi ndogo ya mtu mmoja mmoja, zilikuwepo kochi mbili. Lakini hapa pembeni kama mnavyoziona zipo slabu hizi ambazo zimeshawekwa sasa mito. Mwalimu wakati ule akijenga akawa anasema kwamba siku moja anaweza kuzeeka, akawa mzee akashindwa kununua viti vizuri vya kukalia.
Mwema.
Kwa hiyo anaweka slabu pale, kwa maana kwamba watu wanaweza kukaa muda wowote, maana anajua slabu haiwezi ikaisha ikachanika kama ilivyo.
Ili watu waweze kukaa. Na mpaka leo si unaiona ipo.
Kwa hiyo mpaka leo slabu ipo. Kwa hiyo kulikuwa na kochi mbili tu hapa. Lakini kumbuka wakati huo akiwa rais kwa miaka 6, maana ilikuwa 967, Miaka 6 ya urais wake, lakini bado ana mashaka kwamba sijui huko mbele tunakokwenda kama nitakuwa na hela ya kuweza kununua kochi kila wakati au kununua viti.
Ya kuweza. Ni kweli kabisa.
Kwa hiyo akaweka silabu kwa tahadhari.
Aha.
Na kama tunavyoona hiki ndio kilikuwa chumba,
Ah, chumba anachoishi sasa.
chumba cha kulala. Hiki kilikuwa chumba cha kulala cha mwalimu. Hapa kulikuwa na kitanda hapa.
Eneo hili.
Kulikuwa na kitanda eneo hili. Kwa hiyo kilikuwa na kitanda hapa. Alafu hapa kulikuwa na bafu lake
Aha. Ah, bafu.
kama unavyoliona. Na wakati huo bafu lenyewe kulikuwa huko nyuma kulikuwa kumewekwa pipa. Kulikuwa kumewekwa pipa kule.
Ah.
Pipa linajazwa maji, basi mwalimu anaoga hapa. Na ile pipa chini wanaweka kuni, wanachochea.
Ah, ili
Tulikuwa tuna umeme,
kipindi hicho. Kwa hiyo akawa ni maji ya moto ambayo na
maji ya moto ili apate, basi nachochea kuni kule nje. Kwa hiyo kulikuwa na drum kule nje, anaoga hapa maji ya moto.
Okay.
Kwa hiyo ndio ilikuwa bafu lake ya kwa choo na bafu hapo.
Kwa hiyo akikaa hapa na see. Aha, safi kabisa. Bado unaonekana matunzo mazuri kwa sababu bado rangi, unajua kipindi kile ukijenga unapata kweli kitu ambacho kiko imara.
Ndio. Na sasa hivi benki wamekuja, BOT wamefanya marekebisho kwenye hii nyumba.
Aha, ndio ameweka hizi zote hizi sasa.
Hapana, hizi zilikuwepo.
Ah,
Hizi labda hii tu ndio haikuwepo.
na ambayo hii hapa
Hii haikuwepo, maana hizi ukiona ni ya kisasa zaidi.
aha, okay. Kwa hiyo hizi ambazo zilifungwa zamani sasa.
Hizi ni ambazo zilifungwa zamani.
Aha.
Sasa hii haikuwepo, hii imewekwa hivi karibuni tu.
Aha.
Kwa hiyo vingine hivi unaona kama vilivyofanywa marekebisho ni ya hivi karibuni.
Aha.
Hili sinki lilikuwepo kama lilivyo.
Kwa hiyo mwalimu alikuwa analala hapa, anaoga.
Alikuwa naoga hapa kwenye sinki hili.
Aha. Safi kabisa.
Alikuwa naoga kwenye sinki hili, na hii ndio imewekwa hivi karibuni. Na choo hiki kimefanywa marekebisho ya, lakini kwa ujumla hili ndio lilikuwa bafu lake.
Sawa sawa.
Alafu hapa kulikuwa na sehemu ya kubadilishia nguo. Ingawaje inaweza kuwa hapa kulikuwa na sehemu ya kubadilishia nguo. Hapa ya sijui kama huu utakuwa wazi. Ya tuna tukapita. Sasa hili lilikuwa jiko.
Hapa sehemu ya kupika.
Sehemu ya kupika hapa.
Aha.
Kwa hiyo ilikuwa jiko humu ndani.
Aha.
Ya.
Kwa hiyo Mama Maria hapo ndo alikuwa anafanya mambo hapo.
Sasa alikuwa anaongoza tu yeye.
Sasa wakati mwingine anakumbuka mzee anataka nini.
Lazima aje kuangalia kabla hakijaletwa mezani.
Yeah.
Ndio utaratibu wenyewe.
Ni kweli kabisa. Na huku
Huku kuna dining.
ah.
Hapa ndio ilikuwa dining ya mwalimu. Kulikuwa na meza kubwa hapa ya chakula. Hapa kuna meza kubwa ya chakula hapa. Alafu hiki ndio sasa kilikuwa chumba ambacho wangeweza kutumia watoto.
Ah.
Lakini sasa hiki chumba kikawa kinatumia na maafisa usalama.
Aha, okay.
Kwa hiyo sasa hebu ukiangalia nyumba ina vyumba vingapi? Nadhani umeviona viwili.
Viwili. Eh.
Umeona kuna chumba cha zaidi hapa?
Hapana.
Vyumba viwili tu.
Yeah.
Lakini amejenga nyumba hii akiwa rais kwa miaka 6. Maana 67 ndio. Kwa hiyo hiki kikawa kinatumia na maafisa usalama, maana kiko jirani hapa. Kwa hiyo watoto anapokuja na watoto, kwa watoto wanakuja kule kwa chifu.
Aha,
Ya.
ah, sawa sawa.
Ndio.
Na hii milango marekebisho
Hii milango hii imefanyiwa nani tena, ukiangalia nadhani tena sio mizuri kama iliyokuwepo mwanzo.
bado Ah, okay.
Ile iliyokuwa mwanzo ilikuwa ya mbao kamili. Sasa hii ni kwa nani BOT walipokuja wakaamua kuitengeneza hii nyumba, ndio wameirudishia rudishia hivi. Kwa hiyo ukiangalia ni kwamba inaweza isiwe kwenye uhalisia sana, lakini ndio nyumba iliyokuwepo.
Ndio.
Mwalimu Nyerere tumuenzi kwa vitendo, wino wa kalamu yake ni mbichi hadi kesho. Mwalimu Nyerere tumuenzi kwa vitendo, wino wa kalamu yake ni mbichi hadi kesho. Tanzania tunasonga tukidumisha ndoto za Mwalimu. Tanzania tunasonga tukidumisha ndoto za Mwalimu, ndoto za Mwalimu Eleza twapinga unyonge kwa kuchapa kazi, muungano wetu tunaudumisha.
Kipindi maalum kama tulivyokuambia, tuko Butiama katika kuweza kuyakumbuka na kuyafahamu mengi zaidi ambayo Mwalimu Julius Kambarage Nyerere aliweza kuishi nayo, pamoja na mengi ambayo ameyafanya katika uongozi wake, pamoja na history mbalimbali ambazo ameweza kuziandika katika vitabu, pamoja na yale yote ambayo katika kuikomboa nchi ya Tanganyika kipindi hiko, katika mapigano mengi zaidi ya kidemokrasia katika kutafuta uhuru wetu, Mwalimu aliishi maeneo haya. Nadhani tumeona mengi zaidi na Chifu Wanzagi ameweza kutuelezea. Tumepita katika nyumba yake ambayo alikuja kuijenga baadaye akaishi hapo. Tumekuja kuona maeneo ya wanafamilia ambayo yalikuwepo, na sasa hapa tulipo ndipo ambapo Mwalimu Julius Kambarage Nyerere aliweza kuishi kabla ya kwenda kujenga nyumba yake. Chifu Wanzagi bado niko naye, atatuelezea na kutuambia yale yote, hapa ni wapi na ni maeneo gani na nyumba hiyo ambayo alikuwa akiishi iko wapi na ikoje. Karibu sana Chifu.
Asante sana ndugu yangu Chacha Maginga. Ni kweli kabisa, hapa tulipo ndipo nyumbani kwa Chifu Edward Wanzagi Nyerere ambaye alikuwa kaka mkubwa wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, lakini pia alikuwa mlezi wake. Maana baada ya baba yao kufariki mwaka 1942, chifu kwa nafasi yake na kwa kuwa yeye ndiye alikuwa mkubwa, ndiye alichukua dhamana ya kuweza kuwalea wote ikiwemo na mwalimu pia. Kwa hiyo mara baada ya kifo cha baba yao, mwalimu alihamia nyumbani kwa chifu ambapo ndipo mahali hapa na kulelewa katika muda wake wote alipokuwa akisoma Tabora na hata alipokuwa akisoma Makerere na baadaye hata alivyorejea na kuanza harakati, kwanza kazi akiwa mwalimu na hatimaye kuanza harakati za kudai uhuru. Mahala pake alipokuwa anatokea palikuwa katika mji huu na katika nyumba hii ambayo tunaiona leo. Kwa hiyo mwalimu amelelewa hapa na humu ndani kipo chumba chake, nadhani nitawaonyesha ambacho mwalimu alikuwa akiishi. Na chumba hicho nadhani kina historia ya pekee kwa sababu ndimo alimotoka siku hiyo ya kuunga mkono Azimio la Arusha. Unapoambiwa kwamba aliunga mkono Azimio la Arusha kwa kutembea kutoka Butiama kwa mguu hadi Mwanza, alitokea katika chumba hicho na baadaye kwenda katika ofisi ya tano iliyokuwepo mahali hapa ya nyakati zile, na hatimaye kuanza kutembea kuelekea Mwanza. Kwa hiyo mpaka 1967 alikuwa anaishi mahali hapa.
Okay. Na nyumba hii ilijengwa mwaka gani?
Nyumba hii, kabla ya nyumba hii ilikuwepo nyumba nyingine ambayo nayo ilikuwa kwa ukubwa huu huu, lakini ilikuwa nyumba imejengwa kwa tope. Kwa hiyo 1963 ikavunjwa ile nyumba na kujengwa nyumba nyingine ambayo ndio hii sasa, na nyumba hii ikazinduliwa 1964. Nadhani ilikuwa tarehe 8 mwezi wa 5 1964. Ninakumbuka jambo hili lilikuwa kidogo kama jambo la kihistoria wakati wa uzinduzi wa nyumba hii, maana aliyekuja kuizindua nyumba hii alikuwa ni Sheikh Abeid Amani Karume, rais wa Zanzibar ambaye alikuwa makamu wa kwanza wa rais wakati ule.
Wakati huo.
Na kama tunakumbuka ni kwamba 1900 na tarehe 26 Aprili 1964 kwamba ndipo nchi zetu zipoungana, na ninadhani ni mara baada ya muungano akaamua kumleta nyumbani. Sasa alipomleta nyumbani kulikuwa na tukio hili la kuzindua nyumba hii. Kwa hiyo nyumba hii ikazinduliwa.
Okay. Kwa hiyo hii nyumba ina baraka ya kiongozi mkubwa kabisa.
Ilizinduliwa na shehe mwenyewe mzee wetu Abeid Amani Karume miaka ile. Kwa hiyo naamini kabisa kwamba ina historia ya pekee kwa viongozi wote hao wawili, Mwalimu pamoja na Sheikh Karume mwenyewe. Na nakumbuka wakati huo mimi nilikuwa sijaanza hata shule 1964, nimeanza shule 1965. Nilikuwa mdogo lakini ninauelewa.
Kwa hiyo uliyashuhudia haya kuona kiongozi mkubwa ukiwa mtoto kabisa.
Niliyashuhudia na nyumba zote zilipambwa bendera, picha za mzee Karume. Kwa hiyo nakumbuka vizuri sana.
Kwa hiyo Wazanzibari wana historia kubwa hapa katika mji huu na maeneo haya.
Ni kweli, maana ndio waliozindua nyumba yetu hii hapa na nyumba hii ni nyumba ya kihistoria.
Kabla tujaingia ndani Chief, kuna nyumba nyingi ambazo tunazoziona hapa. Hizi nyumba nazo walikuwa wakiishi na familia ama walikuwa wakiishi nani?
Nyumba hizi kama historia inavyojieleza kwamba chifu lazima awe na wake wengi. Mimi sina wake wengi.
Katiba hiyo machifu
Ndio ilikuwa utaratibu wa enzi hizo.
sio wa sasa hivi.
Sasa hivi hapana. Kwa hiyo chifu alikuwa na wanawake 10.
Aha, okay.
Wanawake 10, kila mmoja alikuwa na nyumba yake. Na kama tunavyoziona nyumba zenyewe, kuna moja ina tofauti kama tunavyoiona hii nyumba. Hii nyumba ni ya mke mkubwa.
Aha.
Sasa mke mkubwa lazima
Awe tofauti
awe tofauti na wengine, kwa maana yeye anachukua dhamana kubwa ya ukitoka mzee mwenye mji, basi yeye ndiye anayefuatia.
kabisa.
Kwa hiyo
Baba akiumwa ndo atakuja mwingine ataenda kusaidia.
kabisa kabisa. Kwa hiyo ndio nyumba ya mke mkubwa, alafu inafuata hiyo, zinafuata nyingine, inafuata nyingine, inafuata nyingine mpaka zinafikia kule getini. Na nyumba ya mama mkubwa sharti iwe inaangalia lango kuu la kuingilia kwenye mji.
Akitoroka ajue kabisa yule.
Na mzee hata nyumba yake hii haihesabu kuwa nyumba kubwa. Nyumba kubwa inahesabika nyumba ile. Hiyo ndio kubwa. Na ndio hata wakija kama walivyokuwa wanakuja Wazanaki hapa wanataka kuzungumza na chifu, basi wanaanzia hapo kwanza. Na shughuli zote za uchifu lazima ziwekwe katika nyumba hiyo.
Aha. Na hivi sasa vipi, wako wakina bibi kwa kwao?
Hawa sijui niseme Kiswahili kizuri, niseme yupo mmoja.
Ah, yuko mmoja, wengine washatangulia mbele haki.
Wengine wameshatangulia mbele ya haki. Wakati baba yetu anafariki, Chifu Wanzagi, aliacha wanawake zake 9. Mmoja tu ndiye huyu mama ndiye alikuwa ameondoka. Lakini baada ya pale basi amekuwa anaondoka mmoja baada ya mwingine, umri mpaka amesalia mmoja tu wa nyumba ile tunayoiona pale, yeye tu ndiye aliyepo.
Chifu, nadhani watu watakuwa wakijiuliza, tuko maeneo ambayo wewe sasa hivi ndio chief. Sasa nyumba yako mama alikuwa akiishi wapi hapa?
Nyumba mamangu ilikuwa ile pale.
Aha, ndio nyumba ya mama ile. Na mke alikuwa mke wangapi?
Alikuwa mke wa 6.
Aha, wa sita. Ah, okay. Kwa hiyo wewe haya maeneo ulikuwa unatawala utakavyo vile.
Kwa wakati yani.
Si wakati uko mtoto mpaka una ujana.
Maisha yangu yote yamekuwa hapa. Sasa baba angeoa mke mmoja, nadhani kama mimi nilivyooa, nadhani nisingezaliwa hapa.
Singekuwepo kabisa.
Nisingekuwepo, aidha nisingezaliwa kabisa.
Ukazaliwa huko Arusha huko wapi?
Inawezekana nisingezaliwa kabisa. Sasa kabisa. Kwa hiyo
Haya, kipindi maalum tuko hapa Butiama, tukiyafahamu mengi zaidi. Kwa kweli ni history nzuri, unatamani uendelee kukaa na kuongea, lakini muda nao sio rafiki sana, lakini najua mmepata history nzuri kabisa ya kuweza kuelewa. Hapa ndipo baba wa taifa tukimjua hivyo Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ndipo alipotoka katika kutafuta ukombozi wa nchi yetu hii ya Tanzania. Azimio la Arusha litokea hapa kwenda kulitafuta Butiama kuelekea Mwanza. Sasa hebu tuingie ndani ili tuweze kufahamu vizuri Mwalimu alilala wapi, ukiachana na nyumba yake ambayo baadaye alikuja akaijenga na kuendelea katika maisha na mengine yote ambayo yalikuwa yakifanyika hapa. Ungana nasi ili tuweze kukufahamisha vizuri historia nzuri kabisa hii ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere.
Mwalimu Nyerere tumuenzi kwa vitendo, wino wa kalamu yake ni mbichi hadi kesho. Mwalimu Nyerere tumuenzi kwa vitendo, wino wa kalamu yake ni mbichi hadi kesho. Afrika tutasonga, tukiziishi ndoto za
ndio.
Tupate kwanza mwenyeji wetu chifu mwenyewe yuko wapi?
Mwalimu. Afrika tutasonga.
Chifu Wanzagi baba yetu ndiye huyu, picha yake ndio hii hapa.
Aha, hii hapa.
Ya, hiyo ndio picha yake. Na hiyo picha wakati inapigwa hiyo picha nakumbuka ilikuwa mwaka 1974, wakati huo akiwa mwenyekiti wa tano wa mkoa wa Mara.
Okay.
Sasa hapa tunamwona Chifu Wanzagi. Wakati huo unajua machifu ndio waliokuwa, tuseme Zanaki ilikuwa na machifu 8. Zanaki ilikuwa na machifu 8 na kabla haijaunganishwa kuwa na chifu mmoja ambaye ndiye sasa mimi. Sasa baba alikuwa ni chifu katika eneo hili la Butiama, lakini alikuwa ni hakimu wa mahakama pia. Unajua? Mahakama tulikuwa nazo lakini zilikuwa hazina mahakimu. Kwa hiyo machifu wenyewe walikuwa wanajenga mahakama zile, lakini bado wanarudi kuwa mahakimu wa kuhukumu. Kwa hiyo wanachagua miongoni mwao katika eneo. Kwa hiyo katika Zanaki tulikuwa na mahakama moja. Picha nyingi hujawahi kumuona mwalimu akiwa amepiga suti. Lakini yeye alikuwa amepiga suti. Sasa ukimuuliza anajibu kwa utani kwa kucheka, anasema Nilikuwa bado na mawazo ya Kiingereza, kwa hiyo ndio nilikuwa namalizia malizia mambo ya masomo.
Naona ulokaa nao.
Wapi?
Ah, hii hapa suti ya hiyo.
Hii huyu aliyeko kushoto kabisa ni Chifu Wanzagi ambaye ndiye mlezi wao, ndiye kaka yao. Halafu aliyekaa ndiye bibi aliyemzaa Mwalimu. Ndiye Christina Mugaya Nyang'ombe aliyekaa. Nadhani kulikuwa na birthday yake hapo, ilikuwa Msasani, Dar es Salaam. Alafu aliyeko nyuma ya bibi pale ni shangazi yetu ambaye ni mtoto wa pili wa bibi Mgaya. Yeye alikuwa mkubwa kwa Mwalimu.
Ah, okay.
Unasikia yeye shangazi Nyangeta. Alafu aliyeko nyuma kabla ya Mwalimu, nyuma ya Mwalimu yule ni mzee William Butiku, mamake na babake na Joseph Butiku.
Ah, kumbe mzee Butiku ndio yule.
Mzee Butiku. Huyo ndiye mzazi wa Joseph Butiku. Alafu hapa ndio Mwalimu mwenyewe kama mnavyomuona. Hao wote sasa hivi ni wameshatangulia mbele ya haki, hayupo aliyesalia hapo.
Mwenyezi Mungu.
Ya.
Okay. Tukija kuona huku napo kuna hizi picha za mbili hapa. Kama hawa ni hii najua ni chief mwenyewe na hii.
Mbili ni picha za kuchora. Chifu ni hii baba yao, Chifu Nyerere Burito.
Ah.
Huyu ndiye baba yao mzazi aliyewazaa wao.
Aha, okay.
Ya.
Kwa hiyo tunaweza tukasema huyu sasa ndio mwenyewe sasa.
Ndiye mwenyewe. Unasikia? Ndiye mwenye kizazi hiki.
Aha. Ambao watu ingekuwa vizuri wakaona yupi ni yupi sasa, uje utuonyeshe hapa.
Huyu hapa ndiye ni picha ya Chifu Nyerere Burito ambaye ndiye mzazi wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, ndiye mzazi wa Chifu Edward Wanzagi Nyerere, ndiye mzazi aliyezaa wote wale wa baba zetu na shangazi zetu ambao mlikuwa mnawajua na wengine inawezekana mlikuwa mwajui, lakini alikuwa na wanawake 22. Kwa hiyo alizaa watoto wengi.
Kwa hiyo mtoto wake akawa na 10 ana 22. Kwa hiyo lazima mji uwe mkubwa kabisa.
Unaona? Lazima mji uwe mkubwa. Kwa hiyo tuko wengi, huyu alitukusanyia watu wengi sana.
Sawa sawa. Twende vyumbani sasa watu tukaone mwalimu, watu wana hamu ya kuona mwalimu alipotokea pale.
Yeah. Lakini hii nadhani mnaijua.
Hiyo ya familia hiyo inajulikana.
Chifu Makongoro huyo.
Aha, na hizi nyingine za
Hapa mwalimu akisoma wapi? Makerere.
aha.
Kwa hiyo walikubaliana na Chifu Wanzagi wakutane Nairobi. Hapo walikutana Nairobi.
Aha.
Kwamba bwana mimi nakuja Nairobi na wewe toka kule nani Uganda, tukutane pale tuzungumze. Sasa wakutana wakapiga picha.
Aha.
Chifu amevaa vazi la kichifu ila.
Hey, naona.
Yeah, sasa mwalimu akiishi katika nyumba hii, basi hiki ndio kilikuwa chumba chake. Hizi ngoma za uchifu zina historia pia ya watani zetu wa haya. Ya, kuna ngoma ambazo lazima wao watuletee na sisi tunakuwa na ngoma zetu. Kwa hiyo unazoona zimetengenezwa kwa ufundi sana, hizi zimetokea Bukoba hizo.
Aha, okay.
Ya.
Na chumba.
Kwa hiyo mwalimu alikuwa chumba chake cha kutumia kilikuwa hiki.
Aha.
Sasa hii nyumba yetu imekuwa kama makumbusho, kwa hiyo mtatusamee kiasi fulani kwamba hivi vilikuwa vyoo, choo za vyumba hivi.
Tunaweza tukapata. Aha.
Sasa hivi ni kwamba imekuwa nyumba ya makumbusho.
Ya, ni kweli kabisa.
Kwa hiyo unapoiona mara nyingi tunaiachia hivyo hivyo, nyumba ya makumbusho
Ya. Ili mradi watu wapate tukuelewa hapa ndipo alipokuwepo.
alipokuwepo. Kwa hiyo chumba chake maisha yote akiishi hapa, chumba chake kilikuwa hiki
Ambacho sasa hichi ndio tusema kwenda kwenye Azimio la Arusha alitokea hapa.
hapa. Chumba hiki ndio siku amelala humo.
Kwa hiyo hichi chumba kina historia kubwa kabisa hichi.
Chumba cha kihistoria hiki. Yeye alikuwa anatumia chumba hiki, alafu kakaka alikuwa anatumia chumba hiki.
Hichi ya okay.
Kwa hiyo walikuwa wako majirani tu. Hapo naona huko wamefunga. Kwa hiyo nadhani chumba cha kihistoria sana chumba hiki.
Aha.
Pamoja na sitting hii ndio ilikuwa wanakaribisha wageni wao. Na hata siku hiyo mzee Karume amekuja alikuwa anakaribishwa hapa.
Aha.
Alikaribishwa hapa. Sio alikuwa anakaribishwa hapa, alikaribishwa hapa.
Sawa.
Alikaribishwa hapa. Na dining yao labda hiki kilikuwa dining.
Nyerere tumuenzi kwa vitendo, wino wa kalamu yake ni mbichi hadi kesho. Mwalimu Nyerere tumuenzi kwa vitendo, wino wa kalamu yake ni mbichi hadi kesho. Afrika tutasonga tukiziishi ndoto za Mwalimu. Afrika tutasonga tukiziishi ndoto za Mwalimu.
Okay, basi kama ulivyokuwa unaona na umefuatilia kipindi hiki maalum ambapo tunajaribu kuangalia kumbukumbu ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere katika maisha yake ambayo alikuwa akiyaishi katika maeneo haya katika kijiji hiki cha Butiama. Tumepita katika yale maeneo ambayo maisha yake halisi yalikuwa akifanyika na alikuwa akiishi huko katika sehemu mbalimbali. Hapa tulipo ndio eneo la mwisho ambapo Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alianzia maisha yake akikaa hapa na kaka yake, na baada ya hapa ndo akatoka kaenda kujenga nyumba ambayo tumeiona hapo nyuma, na baadaye akaishi na familia yake pamoja na watoto na uraisi na kuendelea na baadaye kwenda kupata nyumba nyingine. Tuko na Chief Wanzagi katika yale yote kuweza kuyafahamu hapa katika kijiji hiki cha Butiama. Chief, hapa nilipokaa ndipo ambapo mwalimu alikuwa anakaa. Kwa hiyo nimepata baraka hizi na picha yake kwa nyuma kama hivi tunavyoiona. Na hichi alikuwa anakaa kiti yeye Mwalimu Nyerere, na hichi alikuwa akikaa chief mwenyewe.
Ndiyo, ndiyo. Chifu mwenyewe, Chifu Wanzagi.
Aha. Na ni eneo ambalo walikuwa kikaa sasa, kunaonekana kuna viti vingi, walikuwa kikaa kama familia ama mikutano au akikutana na wageni wake
Mara nyingi kama familia, lakini familia lazima ikaribishe wageni. Sasa mwalimu anapokuwepo, kwa kuwa alikuwa ni mtu kiongozi, lazima watu wanakuja wengi tu ambao ni wageni. Kwa hiyo mara nyingi anapokuwepo mwalimu, basi na wageni wanakuwepo. Kwa hiyo wakati mwingine unaweza kukuta wageni wa kisiasa, unaweza kukuta wageni wa mbalimbali, labda wazee wa rika mbalimbali wamemtembelea. Basi kwa ujumla anapokuwepo hapo unakuta kuna wageni wengi wamekalia hivi viti, lakini mara chache pia unakuta wamekaa na familia yeah.
pamoja. Chief, wewe ni mtoto wa mama wa sita, yaani tukisema mke wa sita wa mwenyewe mwenye nyumba mwenyewe chifu ambaye alikuwa akiishi hapa.
Sawa.
Mama wa sita. Sasa kwa nini chifu hajatoka kwa mama wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, akaruka mpaka wa sita? Taratibu zikoje?
Taratibu ni mapenzi ya chifu mwenyewe. Chifu anayekuwepo kabla hajaondoka anakuwa ameandaa mrithi wake.
Aha.
Sasa si hailazimiki kwamba aandae mrithi katika labda katika watoto, anaweza kaandaa hata nje ya watoto wakati mwingine, anaweza kuwa ndugu mwingine tu, anaweza kuwa ndugu tu, anaweza kuwa hata mpwa, anaweza kuwa hata mjukuu.
Ah, okay. Ndugu kabisa nje ya familia, lakini katika ukoo huo huo.
Katika ukoo, mara nyingi ni katika ukoo, anaweza kuwa hata mjukuu. Kwa hiyo lakini pia hawajibiki kumleta aliye mkubwa, kumwandaa aliye mkubwa. Hapana, ni yeyote atakayejisikia tu, labda kwa sababu zake anazozijua yeye mwenyewe. Mimi sijui sababu alizokuwa nazo, kwa maana kwamba mimi si mtoto wa mke mkubwa, lakini pia si mtoto mkubwa. Mimi ni kati ya watoto wake wakati. Na mimi sikujua kwa nini, na mpaka sasa hivi ukiniuliza ni swali gumu sana, siwezi kulijibu kwa nini nilikuwa mimi, maana kaka zangu wakubwa wa
Na kwa kaka zako umeteuliwa, waliridhika kabisa, kwa sababu ni taratibu za kikoo hizo.
vizuri sana, si ndio utaratibu. Sasa kisha sema mzee mwenyewe, na ukifuatilia ukoo wetu ni ukoo mkubwa, lakini pia wakati baba yetu anaondoka alikuwepo mwalimu. Kwa hiyo hata mtu aliyetaja jina langu kwamba tuliyekabidhiwa ni Jafet, mimi naitwa Jafet, tuliyekabidhiwa ni Jafet, watu wote waliridhika, aliyesema ni mwalimu.
Aha, okay.
Sasa yeye inaonekana kweli alikuwa karibu na kaka yake, na mwalimu akasema mimi sikuwa peke yangu, nilikuwa na wazee, na wazee siku hiyo walikuwepo. Basi ikaonekana ni mimi ndiye niliyeteuliwa kuweza kuchukua nafasi ya Chifu Wanzagi baba yetu, na mimi nikaendelea kutumia jina la Chifu Wanzagi, maana limekuwa jina maarufu. Sasa ukisikia Chifu Wanzagi afu ukisikia aliyepita naye Chifu Wanzagi, sasa utashangaa. Lakini ndio hivyo, mimi naweza kuwa Chifu Wanzagi wangapi, lakini yule akawa Chifu Wanzagi wa kwanza, mimi nikawa Chifu Wanzagi wa pili, tunaendelea hivyo. Lakini kabla ya hapo walikuwepo machifu katika ukoo wetu, akiwa ni pamoja na baba yao ambaye ni Chifu Nyerere Burito alikuwepo. Nyuma alikuwepo Chifu Buhoro. Kwa hiyo sisi ni mlolongo wa machifu kuanzia huko. Kwa hiyo ni ukoo wa kichifu, na tunashukuru kwamba tulipewa dhamana hiyo na Wazanaki, na mpaka sasa hivi bado tunapewa heshima hiyo.
Ni chifu wangapi wewe?
Mimi ni chifu wa nne ya kuanzia huko nyuma,
Aha, wanne. Kwa hiyo atakayekuja atakuwa watano.
atakayekuja atakuwa watano.
Aha. Sasa
Lakini ni machifu tunaishi umri mkubwa, unaweza kusikia chifu wa nne ukafikiri labda tumeanza juzi, lakini sisi tuna historia ya kuishi miaka mingi sana. Yeah, kwa hiyo usishangae sana Kwamba karibu chifu mmoja anachukua karibu robo tatu ya karne.
Sasa Chief, tukiwa tunaelekea ukingoni, kwanza tukushukuru sana kwa makaribisho mazuri na kupata history nzuri ambayo imeweza kuwasaidia Watanzania wote ambao walikuwa wakifuatilia kipindi hiki kutokana na maisha ambayo mwalimu alikuwa akiyaishi. Labda utuambie sasa, hatuna mwalimu, hatuna kina Chifu Wanzagi, tunao kina Chief Jafet pamoja na wengine. Nini ambacho labda sasa unaweza ukaasi jamii yetu ya Kitanzania katika maisha ambayo wazee wetu hawa waliweza kuyaishi katika miaka hiyo na hivi sasa tumebaki na historia zao tu?
Kwa kweli kwa ujumla ni kwamba wazee wetu waliishi maisha ya uadilifu sana, lakini waliishi maisha ambayo wanaweza kumfundisha mtu yeyote na akaelewa, ambayo mtu yeyote anaweza akaishi. Si maisha ya ukwasi sana, pamoja na kwamba walikuwa na nafasi nzuri, walikuwa na majina mazuri, lakini walitufundisha sana kufanya kazi, lakini walitufundisha sana kuridhika na kile ambacho tunakipata. Kwa hiyo maisha haya yametufanya na sisi ambao tunaendelea kuishi tuonekane tu watu ambao tunayamudu maisha yetu vizuri, maana tunaishi maisha ya kawaida sana. Na kwa ujumla wake ni kwamba walipenda maisha ya asili na malezi yetu wametulea kiasili asili, na ndio sababu wengine haitupi shida kusimamia haya majukumu tuliyopewa ambayo ni ya mila zetu na desturi zetu. Na wakati mwingine mila na desturi, mtu mwingine ambaye hana uelewa mkubwa anaweza kafikiri maisha ya mila na desturi ni maisha ya mitambiko, au akafikiri ni maisha ya ushirikina shirikina. Hapana. Kulea watu kwa mila na desturi ni katika yale malezi ya asilia ya maeneo husika, lakini zaidi sana kuishi katika misingi ya kupendana na kusaidiana, hayo na kushirikiana katika shughuli mbalimbali. Na nadhani malezi yale ambayo wametulea wao ndio malezi waliolelewa wao, na ndio sababu walipofikia mara Mwalimu akaona maisha haya ya kushirikiana, akaanzisha ile vijiji vya ujamaa. Si unatuona sisi hapa tulivyokuwa tunaishi miji ya kichifu, kama wanaishi kama maisha ya ujamaa, ya kushirikiana, si ndio? Kwa hiyo sisi hapa ilikuwa wazazi wetu kina mama asubuhi tu wanakusanyika hapa. Wanapokusanyika, baba alikuwa na gari na alikuwa pia na trekta. Kwa hiyo wanachukuliwa wengine kwenye trekta, wengine wanachukuliwa kwenye gari, pamoja na wale watoto wakubwa ambao aidha walikuwa wameshamaliza masomo yao, wanakwenda kwenye shughuli za uzalishaji kwenye mashamba. Shughuli zetu kubwa zilikuwa mashamba. Kwa hiyo shughuli hizo zikawa zinaweza kuwazalishia chakula, lakini na ziada ya kuuza, bila kusahau kuweka akiba yao. Kwa hiyo waliishi maisha ya jinsi hiyo ya kujitosheleza katika chakula na katika mahitaji mengine madogo madogo, hata makubwa makubwa, maana waliweza hata kutusomesha sisi. Kwa hiyo maisha yale nadhani mwalimu yalimfundisha kitu, maana yalianzia kule kwao. Kwa hiyo akaona kwamba kumbe maisha ya jinsi hii ni mazuri, watu wanaweza kaishi katika hali hii, wakafanya kazi kwa pamoja, wakagawana kile ambacho wanakizalisha na bado maisha yakaendelea.
Endelea.
Yeah.
Chief, mimi nikushukuru sana na kwa kweli tumefarijika na kupata furaha kubwa zaidi katika yale yote.
Asante sana. Amina.
Una mke mmoja, natumai tukija wakati mwingine tutakuta watano wameshatimia.
Hapana, mimi hapa nilipo ni chief, utashangaa, lakini pia mimi ni mtumishi wa Mungu.
Aha.
Mimi naongoza kanisa linaitwa Last Church of God. Last Church of God. Na mimi ndiye askofu mkuu wa kanisa hilo. Limetapakaa nchi nzima.
Okay.
Na nina makanisa mengi mikoa ya Mbeya, Songwe, Rukwa, Iringa. Nina makanisa mengi sana. Na kanda ya Ziwa hii na makanisa mengi sana. Sasa hivi
Unamfuata Mungu katika zile kanuni na sheria.
na nadhani mojawapo kati ya vigezo alivyotumia baba yangu kuweza kunipa nafasi ya uchifu ni kile kwamba nilikuwa mcha Mungu sana, lakini pia nilikuwa kiongozi wakati ule, nilikuwa mchungaji wakati huo na nateuliwa kuwa chifu, nilikuwa mchungaji. Wengi walishangaa chifu anawezaje akatoka kwa wachungaji? Maana ukiambiwa chifu unajua ni mchimba mizizi, ni mtu wa kufanya mitambiko, mganga mganga.
Mganga mganga hivi.
Lakini kwetu sisi ni tofauti, hasa katika Zanaki.
Zanaki tuna ukoo mmoja ambao kabla ya kuunganisha hizi chiefdom zetu alikuwepo chifu eneo la Busegwe analotoka Mheshimiwa Mkono, Chifu Ihunyo. Nadhani kuna shule pia inaitwa Chifu Ihunyo. Sasa wale kwa utaratibu wetu wa Zanaki ule ndio ukoo wa mitambiko. Kwa hiyo mimi chifu sifanyi mitambiko ya aina yoyote, wala sijui. Mimi ni mlezi, mimi ni mwamuzi kabisa.
Unamtegemea Mwenyezi Mungu.
Lakini pia sio kwamba nakwenda mbali sana na utaratibu wa mila zetu na desturi, lakini mambo ya mitambiko singi, lakini utaratibu wa mila na desturi na utambua.
Chifu, nikushukuru sana.
Nami nakushukuru sana.
Kwa kweli tutakuja siku ambayo itakuwa rasmi sasa, tukuandae tuchinjie mbuzi, kwa sababu mila na desturi za maeneo haya lazima kaanguke kambuzi kamoja na jogoo.
Nawashukuru wote. Yeah. Tule kichuri.
Tupige kichuri hapa na ugali safi kabisa yani.
Yeah, ndio kweli wenyewe. Yeah.
Sawa, mimi nikushukuru sana na nikutakia kila la heri katika maendeleo ya majukumu yako.
Amina. Mimi nawashukuruni sana, karibuni tena kwa mara nyingine. Mniwie radhi sana pale ambapo nimepungua, kwa sababu unapoingia kwa chifu lazima ule ushibe, unywe, ufurahi.
Hamna shaka.
Ikiwezekana wakati ule ulikuwa nalewa pia kidogo.
Angalau. Sawa sawa. Nikushukuru sana. Basi ndio hivyo.
Asante sana.
Nahitimisha maongezi yangu na kipindi hiki maalum ambacho mimi pamoja na crew ya wenzangu tumetia timu hapa Butiama katika kuyafahamu mengi zaidi na mkoa huu wa Mara katika yale yote ambayo Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alikuwa akiyatenda na maisha yake kwa ujumla. Kipindi hiki kimelenga maisha yake ambayo alikuwa akiishi. Kwa hiyo tumeona nyumba hii ambayo tulikuwa hivi sasa na hichi kiti ambacho nimekalia hapa ndipo alipoanzia maisha yake kabla ya kwenda nyumba ambayo umeiona vile vile na kama unavyoitizama ambayo yeye alikuja kujenga akaishi hapo, na baadaye ndio akaja kupata nyumba ambayo iko pale Mwitongo na kuweza kuzikwa hapo. Hatuna mengi sana, ni shukuru sana wale wote ambao tumeweza kufuatilia. Mimi ninachosema tu ni kwamba nimekaa katika hichi kiti, hii suruali itafuliwa sijui lini na hili shati sijui itafuliwa lini, ngoja niegemee kabisa. Hapa ndipo alipokaa baba wa taifa, na ni heshima kubwa ambayo chifu amenipa ili niweze kukaa hapa. Mpaka wakati mwingine, tumwenzi baba wa taifa katika mema yote ambayo ameweza kuyafanyia nchi hii, na Mwenyezi Mungu amlaze mahali pema na viongozi wote ambao wametangulia mbele ya haki, basi waweze kupumzika kwa amani. Mpaka wakati mwingine, Chacha Maginga, kwa heri.
Uzalendo kwa mama Afrika, uzalendo kwa mama Tanzania, uzalendo kwa mama Afrika, uzalendo kwa mama Tanzania, uzalendo kwa mama Afrika, uzalendo kwa mama Tanzania, uzalendo kwa mama Afrika, uzalendo kwa mama Tanzania.
Hatuna budi ya kujenga nchi hii kwa kujitegemea. Hatuwezi kuwa tunataka maslahi yetu ya Watanzania ya afya bora, maisha bora na elimu nzuri, lakini eti tunadhani tunaye mjomba huko nje atakuja kutuletea maslahi haya. Hatuna, hatuna.
Julius Kambarage Nyerere si kama tu ni kiongozi mkuu wa mapinduzi, bali pia ni mwalimu na baba mwenye kipaji cha ukarimu, na hakuna asiyefahamu kwamba yeye